Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Wanariadha wenye uzoefu humu nchini kupitia kwa shirikisho lao almaarufu kama PAAK wamekashifu vikali visa vinavyozidi kuongezeka vya matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Na isitoshe, wanariadha hao wamelitaka shirikisho la riadha nchini kubadilisha katiba yao ili kuwajumuisha wakati wa uchaguzi wa shirikisho la wanariadha.
The fastest woman.
Ripoti zinazomshutumu Rita Jeptoo kwa kutumia dawa ya kusisimua misuli zimewagutusha wengi ulimwenguni. Wanariadha wenye uzoefu kupitia kwa shirikisho la PAAK wamekashifu matumizi ya dawa za kusisimua misuli.
We as PAAK are refusing to say kila mtu abebe mzigo wake, because once an athlete has been caught, it stops being an individual thing and it affects all of us as athletes of this country.
Shirikisho la riadha nchini kwa muda limesema wanariadha wa Kenya hawatumii chembe-chembe zilizopigwa marufuku, lakini wanariadha hao wamekiri kwamba dosari inayohitaji kudhibitiwa zaidi inazidi kulemaza riadha nchini.
We need to, first of all, educate our athletes that using drugs is not the right way. As PAAK, we have agreed to be able to come up with a bill that is going to criminalize athlete using of drugs by athletes.
Isitoshe, wanariadha hao wanataka katiba ya shirikisho la riadha libadilishwe ili wajumuishwe kati ya wapiga kura wakati wa uchaguzi wao mkuu.
The athletes who are the stakeholders of AK. AK will not be there without athletes to be given the full responsibility of electing and choosing their leaders.
We don't have any specific difference with an individual. The structure and the constitution is where the problem is.
Wanariadha hao walikuwa wakizungumza mjini Eldoret. Moses Wakhisi, KTN Michezo.